Naam, waligani Feti wa Fety Media, ni time nzuri kabisa tulivu nakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana, kupeana mahabari moto moto, mahabari makubwa makubwa kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, lakini na hapa ndani. Mengi tumekuandalia siku hii ya leo, kwa hiyo kaa hapo hapo, lakini nikukumbushe tu kusubscribe na kutani on notification. Ukifanya hivyo ndugu zanguni, basi ushaingia katika ile list ya watu ambao mnazidi kupata habari zetu kwa haraka, kwa muda mfupi kabisa, no matter where you are. Yani habari chap inakufikia hapo ulipo. Humo ndani bwana, niko na mwenzangu ambaye kubwa kuliko ambalo limetuweka siku hii ya leo pamoja hapa ni kuhusiana na kelele nyingi ambazo zimekuwa zikipigwa huko nje, kila mtu akizungumza yake, kila mtu akisema yake, kila mtu akitoa mtazamo wake, na sisi Fety Media pia tuna mtizamo wetu. Ni yapi hayo? Basi kana sisi sambamba kwenda kujua lipi lo ambalo limezidi kutrend huku na kule. Lakini pia nikwambie kwa mdau wa masuala ya siasa, hapa ndo mahala pake, mikasa ndo mahala pake. Kwa hakikisha tu unapitia pitia baadhi ya interviews huko, utakutana na hizo habari za siasa, utakutana na mamikasa moto moto ya kuelimisha na kufunza jamii. Lakini sio kufunza na kuelimisha tu, kuna vitu ambavyo pia hata wewe unaweza kuwa ni mtu wa kutoa like ushauri kwa watu ambao wanakutana na hiyo mambo ya hapa na pale. Tunajua katika maisha haya hatufanani situation ambayo mtu unakuwa unapitia. Kuna mwingine toka anazaliwa mpaka amefikia umri hajui shida, hajui kulala na njaa, hajui shida aina yoyote kwake. Lakini kuna sisi na sisi wengine huko tutokea milimani, tunajua kulala na njaa, tunajua shida, tunajua manyanyaso, tunajua kila aina ya maisha, so we can sustain wherever kutokana na ile mazingira ambayo tumekuwa nayo. Yote hayo unakwenda kuyapata katika upande mzima wa mikasa. Tusistiki sana huko, turudi hapa hapa. Bana, mtu mzima Marioo amekuja kushangaza watu wengi sana na kuacha wakiwa mdomo wazi, lakini wengine wakijaribu kukubaliana na hali, lakini inakuwa ni ngumu sana kwa wao kukubaliana na hiyo situation ambayo ndugu yetu amekuja kuibua hapa katikati. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo ni safi kabisa kabisa.
Wema kabisa. Tunamisha zinasemaje kijana wa Kitanzania? Tuko katika zile harakati fulani hivi moto moto kuelekea katika masuala ya election. Kwa upande wako una mtizamo upi?
Kama kijana nina sifa ya kushiriki katika zoezi zima la kupiga kura. Ni haki yangu ya kikatiba ya kupiga kura Oktoba. Tutatiki, ni haki yangu ya kimsingi ambayo inanilazimu nichague kiongozi wangu ambao ninamtaka, japo kunakuwa na upinzani.
So you have no choice kwamba you have no choice wewe utatiki.
Kama kijana lazima niangalie wapi kuna maslahi, maana kuna pande mbili sasa hivi ambazo zinatikisa, kuna wanaotiki na kuna wanaogomea uchaguzi.
Tuwaweke mbali hao ndugu zangu wa kugomea uchaguzi. Kuna wengine ambao nao wamekuja kama mbadala wale ambao wamegoma uchaguzi.
Wamekuja mbadala ni ambao wanaogomea uchaguzi. Wale naweza nikasema kwamba mfumo wa Tanzania ni mfumo wa vyama vingi.
I mean hao ambao wako sasa wako already kwa uchaguzi, yani nao wanakwenda kuwania pale. Kiachana na ndugu zangu wale not from election.
Wanaowania sasa kwa vyama vingine ukiachana na wanao hawagomei, lakini
Kuna AAC, kuna Chauma, kuna nini. Unaona makali yao yanaweza katikisa kidogo chama tawala.
upinzani unabaki pale pale kwa sababu kila chama lazima kiwe na wafuasi. Kila chama lazima kiwe na wafuasi. Hakiwezi kuanzishwa chama na mtu mmoja akajipigia kura. Kwa ushindani lazima utakuwepo tu kwa kuwa kila chama kina wafuasi wake. Kwa ushindani lazima uwepo, ndio maana ikawa mfumo wa vyama vingi.
Unaonaje uchaguzi sasa mwaka huu mzima toka tumeanza kuingia katika hizo harakati, mikutano hapa na pale ya vyama na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo vimekuwa vikiibuka na kuendelea nchini kwetu? Unaona utakuwa ni uchaguzi wa aina gani?
Uchaguzi tu naweza nikasema kwamba ambayo itaamua kuwa uchaguzi wa haki na huru ni tume ya uchaguzi ambayo inasimamia yeye, yani tume hiyo ndio itaamua ina maamuzi ya kuweka huu uchaguzi kuwa huru na wa haki kwa kila mgombea au anayewania. Na nahisi tunaweza tukasubiri kwenye utaratibu wa nanili wa campaign, tunaweza tukaona taswira zima ya uchaguzi, japo huu uchaguzi wa huu mwaka kidogo umekuwa na mambo mengi ukizingatia na chaguzi zilizopita.
Sawa sawa kabisa. Tusiwapoteze watu katika ile pointi ambayo tumekuja kuwaletea hapa, ni kuhusiana na msanii ndugu yetu Omari Marioo kuachia video ya nyimbo yake ya Unanichekesha.
au inaitwa Hahaha. Ni ngoma yake hiyo na ndio jina yenyewe No Way Out, tutasemaje, tutaitaje? Ndio hiyo sasa title ya hiyo ngoma inaitwa Hahaha. Ni ngoma ambayo ilikuwa ni nzuri, ilipokelewa kwa ukubwa wake sana, lakini video pia imepokelewa vyema kabisa na inazidi kufanya vizuri tu katika mtandao wa YouTube huko na mitandao mingine mbalimbali ya kustream live. Lakini kubwa kuliko au maswali mengi yamekuja baada ya kuzungumza kwamba ngoma yake hiyo imegharimu almost milioni 70. Ilikuwa ni bado milioni ngapi? 30 kufika milioni 100? Kwa milioni 70 ngoma video imeshutiwa kwa thamani hiyo. A to Z totally ndio hiyo milioni 70. Wazani milioni 70 imekuwa kuwaje? Watu wameona kama haiwezekani bwana, wanatupiga.
Unajua kumwaminisha mtu kidogo lazima uweke budget ya kumwaminisha au uweke script ya kumwelekeza kwamba hapa nimetumia kiasi fulani kwa vigezo 1 2 3. Ukizingatia ngoma yenyewe imeshutiwa hapa hapa na nili nchini. Sasa kuna watu hawaamini kama kuna location ambazo zinaweza zikagharimu gharama hiyo kufikia milioni 70.
Au ndio ile masuala ya kufunga mtaa kwamba mtaa sasa inabidi nifunge kwa ajili ya masuala yangu ya shooting.
Labda naweza nikasema kwamba kwa ukubwa naweza nikasema kwamba kwa ukubwa wa msanii Marioo ni mtu mkubwa ambaye amejisimamia yeye kutoka chini mpaka hapo alipo, hajapita kwenye logo yoyote ile.
Vile vibali vya hapa na pale.
Naweza nikasema kwa ukubwa wake anaweza akafanya hivyo kuonyesha ukubwa wake katika tasnia hii sasa ya mziki, japo ndo imebaki maswali kwa mashabiki na wapenzi wa mziki kwamba inawezekanaje. Ni kwa sababu yeye sio mtu wa kwanza kutoa shooting hapa nchini. Ni wasanii wengi wametoa ngoma tu nyingi. Kwa nini yeye aje na wonders katika swala zima la budget, kwamba aliiweka budget kabisa kwa vigezo vipi yani? Labda ndo tunaweza tukasema kwamba ukubwa sasa ndo anataka kuonyesha ukubwa wake katika tasnia nzima ya mziki.
Lakini kuna interviews mbalimbali ambazo tumeona pia directors wakilalamika kwamba wasanii wengi wakubwa wa Tanzania hii wamekuwa ni wagumu sana kutoa kile kima ambacho wanakuwa wanapangiwa na directors kwamba watoe, imradi basi kuhakikisha video zao ambazo shoot zinakuja kuwa ni awesome videos, video ambazo zitakuwa ni za kimataifa zaidi. Wengi wao wamekuwa wakiupeleka mbele usuperstar wao kuliko kutoa pesa ambayo wanatakiwa kutoa, imradi basi mambo yao yakwende vizuri. Huoni pia hii ni sababu pia ambayo imewafanya wananchi wengi kuwaamini wale directors na kuamini kwamba wasanii wengi wakubwa ni wagumu kutoa pesa ndefu kwa ajili ya shooting, lakini hivyo hata kwa producers pia inakuwa ni hivyo hivyo, wanataka kubebwa na superstar wao.
Naweza nikasema mziki ni biashara kama biashara zingine. Sasa msanii anapotoa kiasi cha pesa kwa ajili ya video na yeye kuna kitu amekiangalia katika mauzo. Inategemeana na aina gani ya ngoma ambayo anashoot. Anaweza akakubali kutoa kiasi kikubwa cha fedha katika swala zima la shooting, lakini ikaja kwenye mauzo ikawa ndivyo sivyo. Yani akawa ametumia hela kubwa kwenye shooting, alafu kwenye malipo sasa au kwenye faida ya kazi ambayo ameifanya ikawa chini. Kwa hiyo ile ni biashara kama biashara zingine. Pale anawekeza, anaamini ngoma ikija kutoka atapata na yeye faida. Sio kwamba awekeze kiasi kikubwa alafu kwenye malipo aje apate fedha kidogo. Kwa hiyo ni biashara kama biashara tu zingine.
Una lipi sasa la kuambia wadau ambao wamekuwa ni ngumu sana kuamini kutokana na mazingira ambayo wasanii wao wenyewe najua ndio wamewatengenezea hivyo fans wao kuamini katika mambo ambayo wanakuwa wanazungumza? Sometimes it's true, lakini kuna muda inakuwa ni ngumu sana, yani wanatumia nguvu sana kutuaminisha.
Nakubali kwamba wasanii wanacheza na mitandao, of course. Kuna mambo mengi ambayo kidogo wanayaweka bayana kwa umma, lakini yapo nyuma ya pazia. Lakini kwenye swala la budget la Marioo, inaweza ikawa kweli kwa sababu ni msanii ambao tayari anajiweza. Kwa hakuna ambaye ategemei kama hiyo fedha Marioo anaweza kaitoa. Kwa tunaamini kabisa anaweza.